Naam, ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Wizara ya Ujenzi nchini Tanzania imesema kuharibika kwa miundombinu kulikotokana na mvua zilizonyesha kwa siku kadhaa maeneo mbalimbali nchini hakutokani na ubovu au uzembe wa wakandarasi waliojenga miundombinu hiyo, bali ni kutokana na janga la mvua lililosababisha mafuriko. Waziri wa wizara hiyo Dr. John Pombe Magufuli ameyasema hayo leo jijini Dar es Salaam, ambapo amezitaja barabara zilizoharibiwa na mvua kuwa ni ile inayounganisha mikoa ya Dar es Salaam na Morogoro, barabara ya Bagamoyo, barabara inayounganisha jiji la Dar es Salaam na mikoa ya Lindi na Mtwara katika daraja la Kongowe, pamoja na daraja linalounganisha Kongowe na Mji Mwema. Kwa mujibu wa Waziri Magufuli, serikali hivi sasa inafanya kila liwezekanalo kuhakikisha kuwa mawasiliano kupitia barabara hizo yanarejea mara moja, ambapo amewataka mameneja na wakala wa barabara TANROADS kwenye mikoa yote nchini kusitisha likizo zao za Pasaka ili wapate muda wa kusimamia ukarabati wa miundombinu hiyo.
Serikali itaendelea kuhakikisha miundombinu inasimama imara. Kila litakalokuwa linawezekana tutalishughulikia kwa wakati ili barabara zote zirudi katika hali yake ya kawaida. Ninafahamu mpaka jana barabara kwa mfano ya kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro, sehemu ya Visiga ilikuwa imeferi zaidi ya mita 15. Mainjinia wamefanya kazi pale usiku kucha, sasa hivi panapitika.
Tuendelee na Kurasa. Baraza la Biashara la Sekta Binafsi la Afrika ya Mashariki EABC limesema kuwa bado kuna changamoto kubwa katika ushirikiano wa kibiashara katika nchi Jumuiya ya Afrika Mashariki ambazo zimekuwa zikifanya hali ya sekta za biashara katika nchi jumuiya kuwa ngumu. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam kwenye makao makuu ya taasisi ya sekta binafsi nchini Tanzania TPSF, wakati uongozi wa baraza hilo lilowakilishwa na mwenyekiti mteule Bwana Felix Mosha pamoja na mkurugenzi mkuu Bwana Andrew Luze Kagwa wakiongea na wanaafrika Mashariki juu ya vikwazo vya kibiashara pamoja na changamoto za kibiashara na uwekezaji katika mtangamano wa jumuiya.
Taasisi za udhibiti ambapo kwa upande mwingine unakuta kwamba zinachukua muda kuliko inavyotokea kwenye mataifa mengine, au masuala ya uendeshaji wa utaratibu wa mipakani ambayo nayo yanatofautiana. Wakati mwingine kwenye mataifa mengine yanachukua muda mfupi, kwenye maeneo mengine yanachukua muda mrefu. Sasa haya yote ni mambo ambayo sisi tunatafuta kuwepo utaratibu wa kuyaratibu ili kwa kweli yaweze kufanana, yawe coordinated, ili kila linalofanyika kwenye taifa lingine kuhusu biashara za mpakani zifanane, ili kila linalofanyika kwenye taifa lingine kuhusu taasisi au mashirika ya kuratibu yaweze kufanana.
The process is taking too long. The process is expensive. How can we integrate as East Africans if we don't allow labor to move within the region? The skills we have, can you imagine how many neurosurgeons we have in East Africa? There might be not 15, but do you know how many people need those services for the neurosurgeons? But now a company like AAR, which is operating in the whole region, it needs to employ a neurosurgeon in Tanzania, a neurosurgeon in Kenya, in Uganda, Burundi, and Rwanda.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Mamlaka ya usafiri wa anga nchini Tanzania TCAA imesema kuwa haina taarifa za baadhi ya makosa yanayotokea angani ikiwemo ajali ya helikopta ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ iliyotokea jana na kuhatarisha maisha ya viongozi akiwemo makamu wa rais Dr. Mohamed Gharib Bilal, kwani chopa hiyo ni mali ya jeshi. TCAA imeyasema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati ikitoa ufafanuzi wa hali ya usalama na ufanisi wa mamlaka hiyo katika kusimamia sekta nzima ya anga hapa nchini, ikiwa ni pamoja na kutolea ufafanuzi kile walichokiita hoja za chama cha marubani Tanzania.
Hii industry iko controlled sana. Kitu chochote ambacho kinaweza kikaleta hatari, hapo hapo unaruhusiwa kusema basi. Na hamna atakaye kubishia. Mimi nimekasirika sana. Huko njiani nilikorofishana watu wengi kwenye barabara wakati nakuja, and I don't think I'm alright. Naambia bwana, thank you very much. Please go to sleep. Let's look for a standby crew.
Kwa hiyo hawa mambo ndio ya kawaida. Kwa hiyo sasa na sisi tunafanya hivyo, lakini hawa waheshimiwa afya zao zinafuatiliwa sana.
Kwa upande mwingine, TCAA imeeleza kuwa sekta ya anga nchini Tanzania imedorora kwa sasa kutokana na nchi kukosa shirika la ndege imara ambalo lingeweza kuinua sekta nzima ya usafiri wa anga na ushindani hapa nchini.
Bahati mbaya sana sasa kinachotokea ni kwamba hiyo haipo tena. Serikali haitrain shirika, hatuna shirika ambalo ni strong ambalo linaweza kuchukua watu likawa train kutokea mwinisho. Kwa hiyo watu individuals, wazee ambao kama mimi hapa nina uwezo kidogo, nampeleka mtoto wangu anajifunza, anakuwa rubani, anarudi hapa. Hatuwezi kupata usafiri wa anga ulio imara na unaochanganya kama hatutakuwa na shirika la kwetu kubwa ambalo litasaidia katika kutoa mafunzo, litasaidia katika kuset standards.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika, Noah Laltaika.